E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena kwenye chaneli yako hii kuendelea kupata dundo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit, kufahamu pia maelekezo ya mitandao ya kijamii pamoja na maelekezo ya PC. Leo mtazamaji, nataka nikuelekeze jinsi ya kuweka thumbnail katika Facebook Reel. Ni zile videos ambazo zinaonekana katika Reels kwenye upande wa Facebook. Nataka nikuelekeze hatua ya kwanza kabisa ambayo itakusaidia pindi tu ambapo unataka kutengeneza hiyo video yako, basi uambatanishe na Reel kabisa ili uweze kupata picha ambayo itakuwa kama thumbnail pindi ambapo unataka kuupload hiyo video katika Facebook, basi hiyo thumbnail iwe inaonekana. Cha kwanza unachotakiwa kukifanya ni kutambua kwamba hiyo video itakuwa inahusu nini, ili utakapotengeneza thumbnail basi utengeneze thumbnail ikiwa inahusika katika hiyo video. Utaenda katika app yako ambayo unatumia kutengeneza thumbnail, create reel ikiambatana na kitakachokuwa kinaelezea katika hiyo video. Baada ya kutengeneza hiyo thumbnail yako vizuri kabisa, utaisave. Kisha utaenda katika app ya kuedit. Kama unatumia app yoyote ile, mimi natumia InShot. Kisha nitaingia katika app yangu, nitachukua ile thumbnail katika gallery ya simu yangu, kisha nitaiambatanisha na video. Mwanzoni kabisa mwa hiyo video nitaweka kipande hicho cha picha au thumbnail ambayo nimetengeneza, kisha nitaisqueeze iwe ina display kwa sekunde chache tu, yani ikiwemo ni sekunde moja tu, ionekane kidogo tu, kisha video ianze ku play. Kwa hiyo baada ya kuiambatanisha hapo, utasave hiyo project yako ikiwa inaanza na kuonesha picha, kisha iendelee video. Baada ya kumaliza hapo, unachotakiwa sasa ni kwenda kuiupload hiyo video katika Facebook account yako. Uingie sasa katika Facebook account yako ili kwenda kuiposti. Kwa unachotakiwa kwenda katika Facebook. Facebook ambayo utaitumia ni Facebook official, ile Facebook ambayo ina features nyingi tofauti na Facebook Lite. Ni hii hapa, nitaibonyeza hapa ili kuingia. Baada ya kuingia katika sehemu ya homepage ya Facebook, utaona sehemu ambazo unatakiwa sasa kuupload hiyo video yako au kuweka post mpya. Kwa utaona hapa sehemu ambayo imeandikwa what is on your mind, au unaweza ukabonyeza sehemu ya kipicha hapa ili kwenda moja kwa moja sasa kwenda kuupload hiyo video. Bonyeza sehemu hapa ya what is on your mind ili uweke kabisa na caption. Baada ya kuwa tayari umeandika caption hapo, unaweza ukaendelea kuweka vingine ambavyo vinahitajika katika eneo hili hapa la description. Kisha utabonyeza sehemu ya kipicha hapa, sehemu ya kwanza kabisa, sehemu ya kuingia katika hiyo gallery ya simu yako ili kutafuta video ambayo unataka kuupload. Utabonyeza hiyo ni hii. Kwa hiyo nitabonyeza next hapa ili kuendelea. Baada ya kwenda katika section inayofuata, utaweza kuona title au hiyo description ya hiyo video na vipengele vingine. Kisha utaona hiyo video yako ikionekana kwa pembeni hapa. Hii sehemu sasa unatakiwa uibonyeze ambayo inaonyesha hiyo video yako. Kisha ibonyeza hapo. Kwa juu hapo imeandikwa edit cover. Kwa hiyo unatakiwa sasa uweke cover. Kama tayari umesha edit kama mimi nilivyokuonyesha pale hatua za kutengeneza hiyo cover na ku add katika video yako pindi unapo edit, na mpaka sasa hivi utaweza kuiona hiyo cover yako ikionekana mwanzo kabisa wa hiyo video yako. Kwa sasa hivi cover imejichagua yenyewe. Kwa hiyo unatakiwa uiplace sasa katika ile sehemu ambayo ina cover ambayo umetengeneza wewe mwenyewe. Kwa utarudi mpaka hapa mwanzoni kabisa, utatembeza, utachukua hiki kisha utakitembeza mpaka mwanzoni kabisa mwa hiyo video katika ile cover ambayo umeitengeneza. Baada ya kuiweka hapo cover yako kama hivyo, na ndio itakuwa ikionekana pindi tu itakapokuwa hiyo reel umeupload. Kwa hiyo utabonyeza sehemu ya save hapa ili kusave hiyo cover yako. Yes, kama unavyoweza kuona imebadilika na imekaa cover ambayo tumeitengeneza sisi wenyewe. Kuendelea ni kubonyeza sehemu ya share now ili video yako iende moja kwa moja kuwa published. Yes, nadhani nitakuwa nimekufundisha mtazamaji na umeelewa jinsi gani unaweza ukatengeneza thumbnail pamoja na kuiedit katika video yako na kuiweka kama cover katika Facebook Reel ambazo zinapatikana katika akaunti ya Facebook. Yes. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi vinavyohusiana na masuala ya tech. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya kwenye chaneli hii. Tukutane tena hapo baadaye, nikuage tu kwa sasa, endelea kuenjoy.